Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umesema unafikiria kuongeza vikali vizuizi vya kusafiri kwa kuzifanya nchi nyingine 36 ikiwemo Tanzania ziwekwe kwenye orodha ya nchi za kuchunguzwa zaidi na ambazo raia wa nchi hizo watazuiwa kuingia nchini Marekani. Hatua hii inakuja ikiwa zimepita siku 10 tangu Trump atie saini tangazo la kupiga marufuku raia wa mataifa 12 kuingia nchini humo, akitaja sababu kuwa ni kuilinda Marekani dhidi ya washukiwa wa ugaidi wa kigeni na vitisho vingine vya usalama wa taifa hilo. Barua ya siri kutoka mamlaka za Marekani ambayo vyombo vya habari vya Marekani ikiwemo Reuters na Washington Post wameiona imesema nchi hizo 36 zinahofiwa kuwa zinaweza kusitishiwa moja kwa moja au kupewa zuio la muda fulani la raia wake kuingia Marekani endapo hazitotimiza mahitaji na masharti yaliyowekwa na Marekani ndani ya siku 60 na kama hazitaondoa viashiria vya kuwekewa zuio ndani ya siku hizo 60 walizopewa. Nchi hizo 36 ambazo zinaweza kukumbwa na zuio kamili au sehemu ikiwa zitashindwa kushughulikia masuala haya ndani ya siku 60 ni pamoja na Tanzania, Angola, Antigua na Barbuda, Benin, Bhutan, Burkina Faso, Cape Verde, Cambodia, Cameroon, Ivory Coast, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Djibouti, Dominica, Ethiopia, Misri, Gabon, The Gambia, Ghana, Liberia, Malawi, Mauritania, Niger, Nigeria, St. Kitts, Nevis, St. Lucia, Sao Tome, Principe, Senegal, Sudani Kusini, Syria, Kazakhstan, Tonga, Tuvalu, Uganda, Vanuatu, Zambia na Zimbabwe. Miongoni mwa wasiwasi ambao Marekani imeutaja kuwa ni vikwazo ambavyo nchi hizo 36 zinapaswa kuvishughulikia ndani ya siku 60 ni pamoja na nchi hizo kushindwa kushirikiana kikamilifu na Marekani katika kurahisisha uondokaji wa raia wake kutoka Marekani ambao walikuwa wametakiwa kuondoka, wakiwemo raia wa nchi hizo ambao wamezidisha muda wa visa waliotakiwa kuendelea kukaa Marekani na hivyo kubaki Marekani kinyume cha sheria badala ya kurudi makwao, yani overstaying. Sababu nyingine ni serikali za nchi zilizotajwa kukosa uwezo au kushindwa kutoa ushirikiano wa kutosha katika kuzalisha nyaraka za vitambulisho zinazoweza kuaminika na pia pasipoti za nchi hizo kuwa na usalama unaotiliwa shaka kiusalama. Sababu nyingine ni raia wa nchi hizo kuhusika katika matendo ya ugaidi nchini Marekani au kufanya matendo ya chuki dhidi ya Wayahudi na Wamarekani, ambapo taarifa hiyo imeweka wazi ya kwamba sio kila mapungufu yaliyotajwa yanaigusa kila nchi iliyoorodheshwa, bali kila nchi ina tatizo moja au zaidi kati ya yale yaliyotajwa na anatakiwa kuyashughulikia ndani ya siku 60. Itakumbukwa mapema mwezi huu Trump alisaini tangazo la kupiga marufuku raia wa mataifa 12 kuingia nchini humo ikiwemo Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo, Guinea Ikweta, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan na Yemen, huku akitangaza ya kwamba raia wa mataifa mengine saba ya Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan na Venezuela watawekewa zuio la kiwango fulani. Itakumbukwa pia wakati wa muhula wake wa kwanza Trump aliwapiga marufuku wasafiri kutoka mataifa saba yenye idadi kubwa ya Waislamu kuingia Marekani, hatua ambayo hata hivyo ilipata ukinzani wa kisheria. Hatua hiyo ilibatilishwa na Rais Joe Biden mnamo mwaka 2021 akisema imelitia doa taifa hilo. AyoTV na millardayo.com inaendelea na jitihada za kuzipata na kuongea nao mamlaka za Tanzania ili kupata majibu yao na hatua ambazo wanalenga kuzichukua baada ya tangazo hilo kutoka nchini Marekani. Mimi ni Bakari Chijumba.